Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu anhu anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qal, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, yusalluna lakum, watawaswalisheni, fa in aswabu falakum walahum, watakapopatia mutapata nyinyi na watapata wao. Wa in akhtau, na watakapokosea, falakum, nyinyi mutapata, wa alaihim, na wao watapata dhambi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi ambayo inatuondolea wasiwasi juu ya pale tunapokuwa tunaswalishwa na maimamu. Kuna baadhi ya watu wanaong'ang'ania uimamu kwa lazima. Mtu hana sifa za kuwa imamu, hawezi kutimiza yale mambo ambayo yanatakiwa awe imamu, lakini analazimisha tu kwa kuwa huu ni msikiti wangu, huu ni msikiti wa babangu, yeye analazima awe imamu, wakati anachokifanya anakosea. Asa Mtume sallallahu alaihi wa sallam aliwazungumza watu wa aina hii, aliwajua watu wa aina hii, akasema watakapokuwa wanawaswalisheni, pale watakapopatia katika kuwaswalisha kwao, wao watapata thawabu na nyinyi mtapata thawabu, lakini pale watakapokuwa wamekosea, basi nyinyi mtaendelea kupata thawabu zenu na wao watapata dhambi. Swala zenu nyinyi zitakuwa zimekamilika, za kwao zitaharibika. Kwa hiyo tunaposwalishwa, ukaingia msikitini ukamkuta imamu na huyu imamu akawa unaona kwamba yeye kuna mambo hayafanyi sawa, wewe usiwe na wasiwasi, kwa sababu uko nyuma ya imamu, wewe swala yako itakuwa imekamilika. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikamilishe swala zetu, na Allah subhanahu wa ta'ala atupe maimamu waliokuwa na sifa za kuwa viongozi katika misikiti. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.